Leo majira ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 eneo lile la Kambi ya Nyasa ambayo ni wilaya ya Chemba kumetokezea ajali kama ambavyo mimi mwenyewe katika eneo la tukio nimetoa taarifa ile ya awali, lakini hata mheshimiwa mkuu wa mkoa ameitolea taarifa. Imehusisha magari mawili kwa maana ya basi alimaarufu Babu Trans na lori hilo. Basi lilikuwa linatokea Kondoa kuja Dodoma, lakini pia lori lilikuwa linatokea Dodoma kuelekea Kondoa. Chanzo ambacho kimepelekea ajali hii kutokea kwa jinsi tulivyokagua eneo la tukio, lakini na hata baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi.
Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest. Leo mida asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tulianza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma.
Leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025 tulipokea taarifa za kusikitisha za ajali ambayo ilikuwa imetokea katika wilaya ya Chemba eneo la Kambi ya Nyasa, ambapo basi la abiria liligongana pamoja na roli aina ya Fuso na kusababisha vifo vya watu watano eneo la tukio na majeruhi 20. Lakini pia kwa masikitiko makubwa wale watu 20 walipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Chemba, na kati yao tena wengine wanne walifariki wakiwa njiani na wengine wakiwa wamefika hospitali, kwa hiyo kupelekea kuwa na vifo 9 na majeruhi 16. Kati ya majeruhi 16, majeruhi 9 waliletwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo sasa tumetoka kuwaona na wengi wao wanaendelea kustabilize na wanaendelea kuwa na hali zao zinaendelea kuimarika.